Tutakuwa na michoro tu, tutakuwa na michezo mbalimbali. Tumewaalika watu wa drama watakuweko pale kufanya michezo ya Kizanzibari. Kama Zanzibar Outreach Program tumekuwa tukifanya kazi za kutoa service na matibabu mashamba kwa miaka 10 na sasa hivi. Sasa Mungu amejalia mwaka huu tumefanikiwa kupata basi jingine jipya kabisa ambalo tunalitegemea litakuja Zanzibar hivi karibuni. Sasa tukaja na wazo kama taasisi kuwa badili ya kulibrand kule kule Dubai, bora tupate nafasi hii kuwatafuta maartist waliopo Zanzibar watuchoree mchoro ambao utaenda na branding ya lile basi kwa kazi zake na kwa culture ya Kizanzibar.
Shajiisha katika uchoraji, na hasa kwa kuwa tunajua wasanii hawa wachoraji wanatumia fani yao na wanatumia muda mkubwa wa kufikiri, wa kubuni, wa kutengeneza. Kwa hiyo tumeona tuwachague wao kwa sababu kwanza watapata kuonesha zile kazi zao katika mashindano, lakini jengine tutapata kuibua vipaji vipya vya wachoraji wa Zanzibar, kwa sababu kwa muda mrefu Zanzibar tuna wachoraji wazuri, lakini sauti zao ziko chini, hawajanyanyuliwa, hawajasaidiwa, hawajawa promoted. Kwa hiyo lengo letu ni kuwanyanyua wale wasanii wa uchoraji. Tukaona hatuna haja ya kwenda kutafuta sehemu nyingine au kuchorwa sehemu nyingine, tuwashirikishe wasanii wetu wa ndani ili wafanye hiyo kazi.
Ukiondoa ile michezo ya watoto ambayo baadhi ya siku inakuwepo, lakini mkusanyiko wake huu ni tofauti. Kwa hivyo kitendo hichi peke yake kitawafanya watoto wafurahi kwanza, alafu furaha wakati mwingine ya namna ile inabaki katika kumbukumbu zao muda mwingi sana. Kwa hivyo kumbukumbu ya furaha inayokuwepo kwa mtoto siku zote ina maana ni kama dawa kwake. Hilo moja. Lakini jambo la pili, furaha ya mjumuiko huu ni zile huduma zitakazotolewa za kiafya, japo ni ndogo ndogo pale, lakini zitakuwa na faida yake. Na faida ya tatu ni kile kitendo cha kusubiri lile basi ambalo linakuja. Kwa hivyo pale ni kama sehemu ambayo watu wote watapata taarifa kwamba kuna basi linakuja na huduma zake ni zipi. Kwa hivyo hamu yao ya kungoja na kuona itakuwa kubwa, na watapata kujua kwamba lile basi ni lao wao walioko pale na wengine ambao pale hawapo, lakini taarifa zinaweza zikawafikia kama basi linakuja ni kwa ajili yao.